Na mtazamaji wa DJUMA TV, bado tuko katika viwanja vya TIA hapa Mbeya, na hapa niko na shabiki mama yangu hapa, nataka kupiga naye story mbili tatu tuelewe ameguswa vipi na tendo kama mama. Huku unaendelea na supu mama, heshima yako.
Marahaba mwanangu, wa ujambo?
Sijambo kabisa, unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri zaidi.
Naona wananchi mnapata supu hapa, wewe kama mwananchi umeguswaje?
Mimi nimeguswa vizuri sana na tena kwamba naiombea timu yangu ya Yanga kesho kwamba tunapata ushindi wa bao 3.
Mama, miaka 89 ya wananchi Yanga, wewe kama shabiki wa Yanga inakugusaje hii, au nini ambacho imekusaidia Yanga na nini hutakusahau ndani ya Yanga?
Mimi Yanga siwezi kuisahau maishani mwangu, maana nimeanza kuishabikia Yanga nikiwa bado nasoma Mbeya Day. Niliipenda Yanga. Kuna kipindi Yanga ilipokuwa lakini imezoofi, lakini sisi Yanga tuliibeba kuwa Yanga kama omba omba wakati wa Mwinyi Zahera mpaka kufikia hapa. Namshukuru sana JSM engineer ambapo ameifikisha hapa Yanga. Nasema asante sana kuifikisha engineer kuiweka hapa Yanga yetu. Naipenda. Naipenda.
Supu mmeiandaa wana Mbeya, unaionaje ladha yake?
Naiona ladha yake nzuri zaidi. Naiona ladha nzuri sana, haijawahi tokea.